Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema usitishaji vita kati ya Israel na Hamas huko Gaza unaweza kufikiwa ndani ya siku chache baada ya Israel kukubali mpango wake wa amani tarehe 19 Agosti. Makubaliano hayo yatahusisha kukomesha uhasama katika ukanda wa Gaza na kurejea kwa mateka waliotekwa na Hamas na makundi mengine yenye silaha wakati wa shambulio la Oktoba 2023 dhidi ya Israel. Marekani imekuwa ikijaribu kuandaa mpango wa maelewano ili kuondoa vikwazo katika makubaliano kati ya Israel na Hamas. Mpango huo utatekelezwa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza ni pamoja na kusitishwa kwa mapigano kwa ujumla kwa wiki 6, kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel katika maeneo yote ya makazi huko Gaza na kubadilishana baadhi ya mateka ikiwa ni pamoja na wanawake, wazee na waliojeruhiwa na wagonjwa kwa wafungwa wa Kipalestina wanaozuiliwa kwenye jela za Israel. Awamu ya pili itajumuisha kuachiliwa kwa mateka wengine wote waliosalia na mwisho kukoma kwa uhasama. Israel inasema zaidi ya mateka 100 wamesalia ambapo 71 wanaaminika kuwa hai. Mateka wengine wanne walikuwa Gaza kabla ya shambulio la Oktoba 7, wawili kati yao wanaaminika kuuawa. Chini ya makubaliano yaliyofikiwa Novemba 2023, Hamas iliwaachilia mateka 105 wakati wa usitishaji mapigano kwa wiki moja ili kubadilishana wafungwa wapatao 240 wa Kipalestina katika jela za Israel. Awamu ya tatu ya makubaliano hayo ya amani itajumuisha mpango mkubwa wa ujenzi mpya wa Gaza na kurejeshwa kwa mabaki ya mateka waliokufa. Waziri mkuu alisisitiza ahadi ya Israel kwa pendekezo la sasa la Marekani la kuachiliwa kwa mateka ambalo linazingatia mahitaji ya usalama ya Israel na ambayo waziri mkuu anazingatia kwa dhati, serikali ya Israel ilisema katika taarifa yake mnamo Agosti 19. Tofauti kubwa bado inaonekana kati ya Israel na Hamas. Moja ya masuala ni kuendelea kuwepo kwa jeshi la Israel huko Gaza. Israel imesema inataka wanajeshi wake kubaki mahali pale ili kuzuia Hamas kujipanga upya na kusafirisha silaha zao za magendo. Hata hivyo, Hamas inapinga wanajeshi wa Israel kubaki Gaza baada ya kusitishwa kwa mapigano. Hamas na Israel pia hazikubaliani kuhusu idadi na utambulisho wa wafungwa wa Kipalestina watakaorejeshwa Gaza baada ya mateka wa Israel. Blinken alisema makubaliano ya kusitisha mapigano lazima yafikiwe haraka. Huu ni wakati wa maamuzi, labda bora zaidi, labda nafasi ya mwisho ya kuwarudisha mateka nyumbani, kufikia usitishaji mapigano na kuweka kila mtu kwenye njia bora zaidi ya amani na usalama wa kudumu. Blinken alisema hayo huko Israel mnamo Agosti 19. Hata hivyo, Hamas ilisema haitatuma mawakilishi nchini Misri na Qatar. Tulifikia makubaliano kupitia wapatanishi mnamo Julai 2, kwa hivyo hatuhitaji duru mpya ya mazungumzo au kujadili madai mapya kutoka kwa Benjamin Netanyahu, alisema Basem Naimu, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya Hamas iliyoko Qatar. Alisema Hamas imesalia na nia katika makubaliano ya amani, lakini akasema tumeonyesha kubadilika kwa kiwango cha juu cha chanya, na upande mwingine ulitafsiri hii kama udhaifu na ulijibu kwa nguvu kubwa. Hana nia ya kufikia usitishaji wa mapigano, lakini tu anataka kuongeza mafuta kwenye moto katika ukanda na kutumikia maslahi yake binafsi ya kisiasa. Serikali ya Israel ilijibu kwa kusema Hamas haijabadilika kabisa na kusema shinikizo zinahitajika kukwepa kwa kundi hilo. Mnamo Oktoba 7, 2023, Hamas ilianzisha shambulio kusini mwa Israel kwa kuua watu wapatao 1200 na kuchukua mateka 251. Kisha jeshi la Israel lilianzisha operesheni ya kuwaangamiza Hamas huko Gaza. Tangu wakati huo zaidi ya watu 40,130 wameuawa huko Gaza kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas. Mapigano yanaendelea hadi leo. Israel inasema katika siku chache zilizopita imeharibu maeneo kadhaa ya Hamas na mtandao wa vichuguu ambapo roketi na makombora yalipatikana na kwamba jeshi lake limeangamiza makundi ya magaidi.